Yes, ebana, bodi ya ligi nchini Tanzania TPLB imeshusha adhabu kali kwa baadhi ya watu pamoja na matukio ambayo yameweza kujitokeza hivi karibuni kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Katika baadhi ya matukio ambayo yametokea, waamuzi wa michezo miwili baina ya Young Africans na Mbeya City wameweza kufungiwa na kutolewa katika ratiba ya NBC Premier League kwa msimu huu, ni kutokana na maamuzi ambayo yalikuwa na utata ambayo yaliweza kufanyika katika mchezo baina ya Young Africans na Mbeya City. Kama unakumbuka, kulikuwa na tukio ambalo moja lilikuwa controversial ambapo Fiston Kalala Mayele alinyimwa nafasi ya wazi ya kufunga bao na mwamuzi alidai ni offside. Lakini katika mchezo mwingine baina ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza pia mwamuzi ameweza kufungiwa kutokana na changamoto ile ambayo iliweza kutokea na mambo mengine ya design hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona maamuzi hayo tayari yamekwisha kufanyika na waamuzi wameondolewa katika ratiba ambayo imesalia ya michezo yote ambayo imesalia kunako NBC Premier League msimu huu. Lakini mbali zaidi, katika hatua nyingine, maafisa habari wa Young Africans ambao ni Haji Manara pamoja na Hassan Bumbuli na wenyewe wameweza kupigwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 kutokana na mambo ambayo yalitokea, kuitisha press conference, kuilaumu bodi ya ligi na kuzungumza maneno mengi ambayo wao walikuwa wanahisi ni sahihi kuyadeliver, lakini pia mwisho wa siku wamekula rungu hilo la kupigwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo baada ya adhabu hizo kuweza kutoka na nyinginezo nyingi ambazo zimetoka na kupitia michezo mingine ambayo ilikuwa na utata. Watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti tofauti kuhusiana na ishu ya waamuzi ambayo imeonekana ni changamoto kubwa katika soka letu, lakini pia ishu ya Manara pamoja na Bumbuli na Yanga kwa ujumla ambao waliitisha press conference na kulalamika na kudai bodi na changamoto, kuna viongozi sijui wa serikali wako ndani hapo wakiongoza hivyo na vitu vingine vingi ambavyo wameweza kuzungumza. Still haujapatikana mwarobaini wa kile ambacho Manara na Bumbuli waliweza kukizungumza, na mwisho wa siku hapo ndipo changamoto inapokuwa. Endapo walichokizungumza ni ukweli, ilitakiwa waitwe wa prove kile ambacho wamekizungumza kwamba kuna kiongozi fulani na fulani ambaye anasababisha mambo yanatokea, au watoe evidence zao na kisha mambo haya yaweze kumalizika. Lakini wao kupigwa ban, pengine wanaweza wakaitisha press conference tena na wakazungumza, wakapigwa ban ya 500,000. Unajua ukizungumzia Yanga na Simba maybe na Azam na vilabu vingine ambavyo ni vikubwa, kuwapiga 500,000 sio kitu, yani haikomeshi hiyo tabia, bali ilitakiwa hivi vifanywe kazi ama wao wachukuliwe hatua kali zaidi. Nipe comment yako, unazungumziaje adhabu hizi zilizotolewa?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,